Mungu sasa hivi matatizo yangu yote yamekwisha. Pia nilikuja na mdogo wangu ambaye nilimwambia mchungaji aliondokaga akaacha familia yake. Sasa hivi mdogo wangu amerejea na anarudi kwake na niko naye mahali hapa. Margaret. Kwa hiyo nimemleta, nahitaji maombi yenu ili arudi kwake salama. Pia na mdogo wangu nilimwambia mchungaji alikuwa na shida kubwa sana ya tumbo dogo, sasa hivi amepona na Mungu amembariki na anaendelea vizuri, ni mama mtarajiwa.
Haleluya. Haleluya. Hayo ni mambo ambayo Mungu anayafanya katika kanisa la Revival Petrin Center. Amina. Mdogo wake alikuwa amepotea muda gani?
Sasa hivi ana miezi 6.
Mlikuwa mjui alipo.
Alijifichaga lakini baadaye akatupigia simu, lakini
Baada ya maombi. Ndio.
namshukuru Mungu. Sasa ndo nikamwambia mchungaji, tukawa tunaomba na mimi nikawa namfunga na kuomba. Kwa hiyo ndo ambaye ni mume wake akamtumia nauli ya kurudi huko. Kwa hiyo anatokea hapa, alikuwa nimetachua mtoto wake ni mdogo sana, kwa hiyo ndo amekuja kumchukua arudi kwake.
Amina. Barikiwe sana. Tuambie tu hata jina lako. Hautaweza kuongea lakini tuambie hata jina lako tu. Barikiwe.
Huyu dada safari yake ilikuwa na vifungo sana, hebu tueleze tu labda.
Tuambie hata jina tu. Naitwa Margaret. Amina. Amina, hataweza kuongea sana, atashuhudia baadaye, maana Mungu ataendelea kumtendea zaidi. Amina. Basi huyu dada amekuja hapa kwa ajili ya sadaka yake. Mungu ametenda, amemuona mdogo wake ambaye alikuwa amepotea na amerejea, na mdogo wake mwingine alikuwa anaumwa na tumbo, ameponywa, na anakuambia ni mama mtarajiwa. Ina maana kuna jinsi fulani sasa anategemea kupata mtoto. Amina. Kwa hiyo hebu kanisa tusimame tumshukuru Mungu pamoja na yeye. Barikiwe na Bwana Yesu. Wakati waimbaji wanaendelea, basi lete sadaka yako ya shukrani pamoja na mpendwa wetu tujiunge naye. Amina. Endelea.